Jeshi la Polisi mkoani Pwani limewakamata watuhumiwa 71 wakiwemo wanawake 20 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu mkoani humo. Kamanda wa Polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amesema haya leo Julai 14 mjini Kibaha alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu operesheni mbalimbali ya kudhibiti uhalifu na ajali za barabarani.
Katika operesheni hii tumekamata watuhumiwa 71, kati yao wanaume ni 51 na wanawake ni 20 wa makosa mbalimbali ambayo yanafanywa kufuatia matukio ya uvunjaji yaliyojitokeza katika mkoa wetu ambao una wilaya 5.
Aidha, Kamanda Nyigesa amesema mbali na kuwashikilia watu hao pia wamekamata mali mbalimbali zilizoibiwa na kuokolewa na jeshi hilo.
Watanzania wenzetu wanavunjiwa na kuibiwa mali zao, TV, laptop au kompyuta mpakato, wanaibiwa simu na vitu vingine. Katika operesheni pia tumekamata sare za jeshi la wananchi ambazo zilikuwa na mtu ambaye alikuwa anazitumia ndivyo sivyo. Kuna mirungi hapa, kuna pikipiki 5 ambazo ni za wizi, kuna sabufa, kuna televisheni.
Kamanda huyo amewataka wananchi kutoa taarifa mara moja pindi wanapobaini kuwepo kwa watu ambao sio wenyeji kwenye eneo lao.
Waendelee kutupatia taarifa za uhalifu. Hiyo tumekuwa tukisema mara kwa mara. Alafu tunasema mlinzi wa kwanza huko alipo ni mwananchi mwenyewe pale kwenye mtaa. Hatuwezi kukaa na mtu kwenye mtaa hatujui shughuli zake, hatujui anaishi wapi. Anaamka asubuhi, anatoka, anarudi, anakula wapi hatujui. Kwa hiyo tujuane, kama unakaa tuseme picha ya ndege pale, mtaa fulani picha ya ndege pale, tujuane wanaokaa hapa na kinani, shughuli zao na kinani, wanafanya shughuli zao, wanaishije hapo. Hapo tutakuwa tunatambuana kwa nia njema. Tukiona mtu ambaye sio pale, tuko tayari kumuuliza, bwana wewe mwenzetu unaishi wapi, unafanya nini?